Na nataka kumwambia balozi wa Marekani humu nchini Bi Meg Whitman, ya kwao ya Marekani ayafanye Marekani na ya Kenya aachie Wakenya wafanye ya Kikenya. Mambo ya kutuletea mambo ya ushoga na usagaji na hata kutumia pesa kufikia viongozi mbalimbali, kutumia misaada haramu ili kuweza kuleta hii tabia mbovu hapa nchini Kenya, hatutakubali. Na kama wewe munajiona kama kiranja wa dunia, ifahamike ya kwamba mkuu wa hii dunia ni Mwenyezi Mungu, na katika dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu na dini zingine zote Mwenyezi Mungu ameikataa. Pia nataka kuchukua fursa hii niweze kumpongeza sana Rais Yoweri Kaguta Museveni. Mungu akupe afya na akuongezee umri, kwa sababu jana ulitia sahihi ya kuhakikisha mashoga na wasagaji kule hawatambi na hawatapewa nafasi. Pia nataka nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto kwa kusimama kidete na kumwambia Attorney General aangalie maamuzi yale yaliyofanywa na Mahakama Kuu na kuhakikisha ya kwamba hayo maneno yamebatilishwa na yaende vile ambavyo Wakenya wanataka, vile ambavyo katiba ya Kenya inataka na vile ambavyo dini ya Mwenyezi Mungu inataka. Kumbuka wiki iliyopita nilikuwa hapa katika bunge hili na nikaweza kutoa vitabu vitakatifu, nikakuja na Biblia na nikakuja na Korani. Kwa wale ambao hawakuwa, nilitoa hata aya katika Biblia na katika Korani. Katika Biblia tumeonywa, Walawi 20:13 mnaambiwa Mwenyezi Mungu anasema kama mwanaume yeyote akilala na mwanaume mwenzake kana kwamba ni mwanamke, basi wote wawili ni lazima wauawe. Sio mimi nasema, ni Mwenyezi Mungu. Sikilizeni maandiko vizuri. Kwani wamefanya jambo lililochukizo, watawajibika kwa umwagikaji wa damu yao wenyewe. Ukifanya ushoga, ukifanya usagaji, na Mungu anasema muuawe. Hatutabembelezana nchi, tutafuata katiba ya Mungu sisi. Quran An-Nisa sura ya 16 inasema, na wale wanaume wawili wanaofanya uchafu, yaani wanaume kwa wanaume, miongoni mwenyu waadhibuni wote. Kwa lugha ya Kimombo, discipline them. Hatuta eti Marekani inakuja kusema demokrasia, demokrasia wanaume wapandane kama mbuzi, demokrasia wanawake wapandane. Hiyo si demokrasia, hiyo ni ushetani. Na nyinyi viongozi msiogope. Mimi nimewaambia mkitaka mchukue visa yangu. Visa tunayotafuta duniani ni visa ya ufalme wa mbinguni. Tusiogope hizi vijikaratasi vidogo, tusiogope hizi sheria zao. Wazungu walikuja hapa Afrika wakatutoa katika utamaduni wetu, wakatudhulumu, wakatufanya wakimbizi wa ndani kwa ndani, wakaua wazee wetu, wakawanyang'anya ardhi, wakawatesa, hata wakawafanya kama slaves na kuwauza kama mifugo katika mataifa ya nje, ili Waafrika waende wafanye kazi chafu chafu. Leo hata mfano ikitolewa katika sinema, eti watu weupe ndio malaika, watu weusi ni mashetani. Hata katika vitabu. Jamani, fungueni macho nyinyi wa Afrika, fungueni macho. Shetani, alama ya shetani ni mweusi. Hakuna siku utaona shetani mweupe. Hata katika sinema, mwizi, muuaji, mbakaji, mtu mbaya ni Mwafrika. Hawezi weka mwizi mzungu, hawezi weka shetani mzungu. Ni kwa sababu wamedharau hata ngozi yetu. Ukienda saa hii kule kwao wanabagua Waafrika, munaitwa monkeys, munaitwa kila aina ya majina, gorilla, chimpanzee, na mnacheka hapa mnasema wazungu wazungu. Eti mzungu akishuta ni marashi, Mwafrika akishuta ni uchafu. Amkeni, kumekucha, mkatae haya ya wazungu, na wazungu muwaite kwa majina yao. Mimi leo namtaja balozi wa Marekani. Wiki iliyopita alifanya mikutano na mashoga na masagaji, na anasema na lugha ya Kimombo ati talking about their democracy and their human rights. Hakuna human rights. Muende musiagane huko kwenyu, muwapatie visa, muwapatie green card.
Chukueni hao mashoga muwapatie hizo haki za binadamu katika mataifa yenu. Nchi hii ya Marekani imeharibu dunia nzima, imeharibu milki za Kiarabu kwa vita za mafuta, imeharibu mataifa mengine kwa sababu ya minerals, imeharibu kila nchi.
Honorable Caroli Omondi, what is your point of order?
Afrika.